Okay, nimekutana na Ikupa Mwambenja kwenye msiba wa hayati Bishop Ephraim Mwansasu. Ikupa, hebu tuelezee mawili matatu ambapo namna ambavyo umemfahamu marehemu Bishop Mwansasu.
Namna ambayo nimemfahamu huyu baba Ephraim Mwansasu, nilimfahamu nikiwa mdogo sana kipindi hicho nasali kanisa la EAGT kwa Bishop Mwakatage. Alikuwa anakuja sana kwenye mikutano ya Moses Kulola. Enzi hizo mimi niko darasa la 3 la 4 hivi. Nilimfahamu kwa ile nyimbo tutatesa kwa zamu tukimuona Mwakatage, tutatesa kwa zamu tukimuona Mwaisabila, Moses Kulola, tutatesa kwa zamu. Nilimfahamu kwa hivyo, ni mwimbaji ambaye nimemfahamu hapo, lakini licha ya hapo nimemfahamu sasa nilivyokuwa mkubwa, nilimfahamu sasa kama mchungaji, kwamba ni pastor, ana huduma, analea waimbaji, pia ni anahubiri Tanzania hii na nje ya Tanzania. Nilimfahamu kwa njia hiyo huyo Bishop Ephraim Mwansasu. Yeah.
Vitu vikubwa viwili ambavyo umejifunza na utamuenzi kutoka kwake.
Kitu cha kwanza ambacho nitamwenzi kutoka kwake ni kulea waimbaji. Baba huyu waimbaji wote wakubwa ambao wenye majina wametoka mikononi mwake. Amewasupport sana waimbaji wote. Kama wengi siwezi nikawataja majina, lakini waimbaji wengi wakubwa hapa Tanzania alikuwa mfano bora, alikuwa akimshika mwimbaji anamsupport kweli, alikuwa na moyo wa kusupport, na ndio maana leo waimbaji wengi tupo hapa kwa ajili ya kumlilia na kukumbuka mema ambayo ameyafanya kwa jamii ya Tanzania na nje ya Tanzania pia.